Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, furaha iko? Naona kama watu hawana furaha. Kama unafurahia uwepo wetu mahali hapa na uwepo wa Roho Mtakatifu, ningekuomba tu kwa makofi makubwa na shangwe na vigelegele, shangilia uwezo wa Mungu mahali hapa. Haleluya. Tunashukuru Mungu kwa kuwepo mahali hapa. Kama tulianza kujitambulisha, nadhani huu ndo muda wetu ambao Mungu amekusudia ili mimi na wewe tupate kuchangia na kuelewa nini Mungu anataka juu ya maisha yetu. Na pana baraka ambazo labda Mungu amekuandalia na leo ni siku yako ya kuzipokea. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jean Merci na sijatembea peke yangu, nimetembea na mke wangu la mchana wetu wa leo. Kwa sababu ya kugomboa muda, mwinjilisti wa vijana kutoka Friends utatusaidia kusoma kitabu ni cha Mathayo 21, unaanza mstari wa kwanza hadi 7. Tutasoma andiko zote mara moja na tunaingia kwa neno. Alafu mhubiri wa msomaji wa pili atasoma Marko 11 mstari wa 2, na msomaji wa mwisho atasoma Luka 19:30. Asante sana kanisa kwa ajili ya kuheshimu neno la Mungu. Na ndugu zangu, kama tumesoma hayo maandiko matatu ni kwa ajili ya malengo na makusudi fulani, kwa sababu neno linapokuja kwetu huwa linakuja kwa sababu fulani, na ingawaje ni neno ambalo unalisikia kila wakati, lakini Biblia inatuambia kwamba neno la Mungu huwa mpya kila siku kwa maisha yetu na huwa linabadili maisha ya mtu. Ingawaje tunaishi katika dunia ambayo inajaa shida, ambayo inajaa fitina, ambayo inajaa vitu vingi vya kupendeza ambavyo kwa muda fulani vinatupeleka mahali ambapo pasipostahili na kututoa katika uwezo na presence ya Mungu. Lakini neno ambalo tunataka kuzungumza asubuhi ya leo ama mchana wa leo, tutazungumzia kuhusu kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kufunguliwa. Sijui tunaelewana? Nimesema theme ama topic ya leo, kufunguliwa. Na maandiko matatu ambayo tumeyasoma ni historia ya Yesu. Wakati yenye Yesu alikuwa akifanya kazi zake, alikuwa katika muda ambao anafanya huduma. Na hapo alikuja, na hiyo wakati alikuja alipata Israeli wako chini ya utumwa wa Waroma. Kristo akakuja, makusudi ni kwamba alikuwa anataka awatoe chini ya ile laana ama chini ya ile utumwa ya Waroma ambao walikuwa wanafungwa nayo siku mingi. Na ninafurahia Yesu hajakuja tu kuwafungua kimwili, lakini pia amekuja kufungua maisha yao ya kiroho. Maana palikuwa mahali ambapo walikuwa hawatarajii kufika, lakini kupitia presence ya Yesu ndani ya maisha yao wakafika ile mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na Kristo akakuwa na wanafunzi wake, alafu akasema, enendeni katika kijiji kile kinachokabili, kijiji ambacho kiko mbele yenu, huko mtamkuta punda. Ndio andiko la kwanza linasema mtamkuta punda amefungwa pamoja na mwana punda, wafungueni. Bwana Yesu asifiwe. Kristo alijua yeye mwenyewe alikuwa na uwezo wa kuenda na kufungua hiyo punda, lakini kwa sababu Kristo hatakaki kufanya kazi mwenyewe, alikuwa na mitume wake, alikuwa na wanafunzi wake, akawatuma, akawaambia enendeni mkawafungue. Kwa sababu Kristo yeye ni Mungu, alikuwa ameona nini kitatokea na kawapa tahadhari, akawaambia ya kwamba na kama mtu akiwauliza neno, semeni tu Bwana anamhitaji. Bwana anawahitaji. Kristo alikubali kutembelea punda kwa sababu fulani. Na hiyo punda leo tukilinganisha na maisha yetu ya kawaida, unaweza kujipata katika hayo maisha, wewe ndio huyo punda ambaye Kristo ako na makusudi ya kukutembelea na kutuma wanafunzi wake, ya kutuma wanafunzi wale ambao Kristo amechagua ili waje watafute mtu mmoja aliyepotea, mtu mmoja ambaye yuko kwenye vifungo vya kijamaa na amfungue. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Kristo akachagua wanafunzi, akachagua mmoja kuwa mitume, wengine wachungaji, wengine manabii, na akawaambia enendeni katika dunia mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kristo alikuwa amewatuma. Kwa hivyo ndugu zangu na kanisa, siku ya leo inabidi tuelewe ya kwamba watu ambao tunapaswa kushika na thamani, mtu ambaye tunapaswa kushika na valeri yote ni yule mtu ambaye Mungu amemtuma, kwa sababu haujui malengo ya Mungu kumtuma ni nini. Lakini ole kwa kanisa siku za leo, wengi wamebaki na dharau kanisani. Juu unaona tu mchungaji, unaona mzee wa kanisa ni ndugu yako, ni shemeji yako, ni bofre yako, ni kaka yako, ni dada yako, unachukulia yale mazoea ya kifamilia unaileta mpaka kanisani. Hiyo ni laana, na hiyo ni kufungwa ambayo umefungwa. Kristo hawezi kutuma mtu kwa malengo ya kukuaibisha wewe, lakini anatuma mtu ili yule mtu akufikishie baraka zako na akutoe kwa ile connection mbaya ambayo ulikuwa nayo na kukuingiza katika presence ya Mungu. Ndugu zangu wa Kristo, tuache dharau kanisani. Yule mwenye unakaa karibu yake haujui, labda ni mjumbe wako, haujui kesho atakuwa nani kwa ajili yako. Sasa ukianza dharau, ukianza kuonesha zile hali ambazo ni za mitani na mtu ambaye labda Mungu ametuma kwa ajili yako, hiyo ujumbe itakufikia kweli? Pia kwa versio nyingine, wale watu ambao wanatumwa na maagizo, lakini leo kuna watumishi wengine ambao Mungu alipea kazi, hiyo kazi waishikilie vizuri, lakini leo wameanza kubadilisha version. Mungu anawaambia nenda muokoe watu, anaenda kupoteza watu kanisani. Hao watu wako katika makanisa, hata kama sio hapa, lakini tunajua wako. Unamwona ni mtumishi kanisani, Mungu amempea ujumbe, nenda umwambie mtu fulani 1 2 3. Akifika hapo kwa hiyo mtu anaanza maneno zingine. Na zaidi kwa hii dunia ya leo, shida apate ujumbe apelekee dada, inakuwa shida. Ama kama ni mjakazi wa Mungu apate tu ujumbe apelekee kijana fulani, apelekee baba fulani, na alikuwa anatamani miaka mingi kukutana na huyo mtu, inakuwa kama ni mlango wa upotovu. Kufika huko anabadilisha maagizo. Siku ya leo watu wamejipenda wenyewe, wamefurahia anasa za dunia, wamesahau makusudi na malengo ya sisi kuitwa, ya sisi kukua kanisani. Ukiona mtu bado hajaeleweka kiroho, ukiona mtu bado yuko kanisani lakini anafanya mambo yenye haelewi vizuri, jua ya kwamba huyo mtu bado yuko chini ya vifungo vya shetani. Na inabidi siku ya leo Mungu akutane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wako kanisani, neno tu likianza kidogo hivi, alamu yake ya kusinzia imeanza. Hizo zote ni pepo. Mbona ukue kanisani dakika 20 umesinzia, lakini ukienda angalia match inakuwaka na dakika 90, hawezi hata funga macho mara moja. Ni kwa nini? Huyu mzee ananunuaka Vyombo vya mingi kanisani hakuwezi kutenga, ijapokuwa unaona hali yenyewe haistahili mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kuna mtu iko ananielewa. Huu ndio muda wa kuamua. Na Kristo akasema enendeni mkawafungue. Naelewa ya kwamba maisha ya leo Kristo anapoamua kutembea ama Kristo anapoamua kukufungua, anafungua kizazi hadi kizazi. Ndio kwa maana akasema enendeni mtamkuta punda amefungwa. Na sio punda tu na mwana punda, wafungueni. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kuna baraka zingine zinatembea kijamaa. Baba kama alikuwa amefungwa, Kristo akimtembelea afunguliwe. Watoto pia nao wanafanya nini? Wanafunguliwa. Baba kama amefungwa huko mama, kwa sababu ni vifungo vya kijamaa, baba mwenye anafungwa, baba mlevi mfano, atashauria mtoto wake asilewe. Labda wanawezekana, lakini baadhi ya wengi hawezi wapata. Kwa sababu ya zile vifungo, pia familia mzima inashika hiyo laana. Lakini na furaha Kristo akasema wafungueni. Si Mungu afungue mtu mmoja maisha yake siku ya leo. Ikiwa magonjwa yamekufunga, Mungu akufungue asubuhi ya leo. Ikiwa laana zimekufunga, Mungu akufungue asubuhi ya leo. Ikiwa kukosa kazi imekufunga, Mungu akufungue asubuhi ya leo. Na uone neema yake na baraka yake iliyo katika maisha yako. Lakini Mungu atakufungua ukiwa mkamilifu mbele zake. Sio kila baraka ndio Mungu huwa anaruhusu kwako ikupate kwa ile muda ulio nao. Mungu anaweza ona huyu jamaa mwenye ako hivi sahihi na hii 100,000 tu ya Kenya imempandisha mpaka na kiburi. Sasa nikimpa 40,000 ya laki, si huyu jamaa atatembelea mpaka na mchungaji juu ya kichwa kweli? Mungu anasema hapana, wewe kaa kwanza. Sababu ya nini? Unashindwa kujielewa na unashindwa kudhibiti maisha yako mwenyewe. Na kama mtu akiwauliza, semeni Bwana anawahitaji. Mungu anakuhitaji asubuhi ya leo, umfanyie kazi kama vile alivyokuita. Mungu anakuhitaji siku ya leo, uangalie tena maisha yako. Kama alikuita kupiga gitaa, piga gitaa vizuri, achana na masifa, achana na kujifanya. Kama alikuita umwimbie, imba na uimbe kwa sauti kubwa na uimbe vizuri, na neno ambalo unatoa kwa watu lieleweke, sio kujifanya. Mpaka wengine wanapanda kiburi, anasema leo nisipoenda kukwaya, hiyo kwaya mzima itahangaika. Si mimi ndio tu, mimi ndio tu, mimi ndio tu, mimi ndio tu, mimi natumaka. Si ni mimi mwenyewe. Na Kristo akasema usipokubali kufanya kazi, ataamuru watu wengine. Kama mlikuwa waimbaji 20, Mungu ako na uwezo ya kuleta hata watoto wawili, hata Waturkana na watoto wa kijiji wawili tu, na wanafanya ile kazi ile ulikuwa unafanya. Sasa unajivunia nini? Angalia watu katika Biblia ambao walikuwa wanajieneza, kama Ibrahimu baba yetu wa imani. Alikuwa tajiri sana, alikuwa mcha Mungu sana, alikuwa kiana, alikuwa anaeneza condition zote. Lakini wewe unajivunia nini? Hii udongo ulio nayo, sababu tu unapaka mafuta yenye natoka sijui wapi, umeng'aa, umetakata, umefanana vizuri, umeanza kujisifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, badilika na ukubali Mungu akufungue asubuhi ya leo. Punda ikakuja na Kristo akapanda juu ya punda. Kristo alipopanda juu ya punda alienda akifanya huduma. Ako tu njiani, wa mama wa baba, mataifa wakasikia kwamba huku panakuja mtu ambaye alikuwa amefanya miujiza. Sababu mbele ya hapo Kristo alikuwa ameponya vipofu, amefanya miujiza mingi. Wakasikia hizo historia na wakasema ya kwamba huyo Amekuja na amepanda punda, anatembelea punda. Wamama wakafanya nini? Wakatandika vikwembe, wengine kuweka sijui ni majipu, wengine kuweka sijui nini, wakaweka mitende, wakaweka kila kitu, makusudi kwamba hiyo punda ama Kristo atembelee. Na hizo vitu walikuwa wanavifanya wakijua wanafanyia nani? Wanafanyia Kristo, kwa sababu walisikia yeye ndo mwenye amekuja. Lakini kwa kuchunguza maandiko vizuri, ukiangalia mwenye alitembelea hai hizo vitu ambazo ziliwekwa chini, hizo vikwembe, hiyo matapi yenye iliwekwa chini, mwenye alitembelea ni nani? Ni Kristo ama ni punda? Si punda ndio ilikanyaga? Bwana Yesu asifiwe. Punda ndio ilitembelea kwa sababu ilikuwa inafanya nini? Ilikuwa inambeba Kristo. Lakini leo tuangalie nani mwenda wazimu mwenye anaweza ona punda tu inakuja alafu aitandikie kikwembe na ipite. Kuna mtu anaweza fanya hivyo? Sababu kwanza asili, unajua punda ni mchafu, punda ni mnyama mwenye haeleweki, unaweza kumtandikia. Lakini kwa sababu alikuwa anapeleka Kristo, yale madhaifu ya punda yakafichwa, ukubwa wa Yesu ndio ukaonekana. Ina maana kumbeba Yesu, unabeba kitu cha thamani sana katika maisha yako. Kwa nafasi nyingine utafika, watu watakutandikia na hawakukuwa wakukutandikia. Watu watakukaribisha na hawakukuwa unastahili zile baraka. Watu watakuambia njoo na haukukuwa unastahili. Sababu nini? Umembeba Yesu mgongoni. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kubeba Yesu ni kitu cha maana. Kuna ofisi nyingine unaweza ingia, sababu si kukosa presence ya Mungu. Unavaa vizuri, Kiingereza kiko hapa juu, lakini hauna Mungu, wanakufukuza na Kiingereza yako. Kama ni Kifaransa inafika huku juu, utafukuzwa ndugu yangu. Lakini ukitaka kupata kibali katika hii dunia, number 1, mbebe Kristo. Sababu punda alitembelea manguo, alitembelea vitu vya dhahabu, vitu vya thamani, lakini hakukuwa na stahili. Mwenye alikuwa na stahili hizo sifa alikuwa ni Mungu, alikuwa ni Kristo ambaye alikuwa mgongoni. Lakini yeye kwa sababu aliacha mtoto wake atembelewe, ndiposa akampa ile opportunity, wewe ndio utembelee hizo vitu, mimi niko ndani yako. Kwa sababu ya ile upendo, ndio maana Kristo akasema kilicho katika mikono yangu hakuna awezaye kukipokonya. Uko na nguvu gani mchawi wa kusema ya kwamba utamloga mtu mwenye anabeba Kristo unless hajiamini? Unaogopa mchawi kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Uko mikono ya nani? Ya Kristo, na unambeba mgongoni. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kambini hapa Kenya, lakini kuna wengine wenye wanajiamini wako na ma opportunities zenye hawangestahili kukuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema walevi kukuliko kwa sababu pia walevi wako kanisani. Labda ni washerati kukuliko kwa sababu washerati pia wako kanisani. Ama hapa hakuna mlevi? Bwana Yesu asifiwe. Sijasema wapo, lakini najua wapo. Ndugu yangu, achana na hizo vitu za dunia. Mkubali Yesu na umpeleke mgongoni, na atakufikisha mahali kwenye ulikuwa unaenda. Punda akambeba Kristo, akawa akitembea watu wanashangilia. Akawa akitembea nani? Punda ndio iko anatembea, lakini watu wanafanya nini? Wanashangilia. Ina maana kuna vitu vingine katika hii maisha ambayo tulionayo unaweza kuvifanya wewe mwenyewe haujui kama utafaulu, lakini kukuwa na Yesu ndani mwako, ukijiamini, unaanza project na hiyo project inakubaliwa, unaanza shule na shule unamaliza, unaunda kitu na hiyo kitu kinafanyikiwa. Kwa sababu gani? Unambeba Kristo mgongoni. Nataka kuambia kwamba kitu number one ama mtu number one unatakikana umpe heshima ni Kristo. Wazazi wanaweza kukusaidia, ndugu yako anaweza kukusaidia, na vitu vyote vilifanyika kwa Kinafanyika. Ina maana dunia iliumbwa ikiwa utupu, haikukuwa na kitu. Hizi vitu zenye uko unajivunia leo hazikuwa kwa dunia. Lakini wakati yenye Mungu alikuwa akisema hiki kiwepo na kinakuwa. Sasa we unaacha kufuata mtu mwenye anasemaka tu na baraka zinakuja. Unafuata ule mtu mwenye anakupatia condition ndio upate baraka. Unasikia akili iko sawa kweli? Au ndugu zetu wenye wanaendaka kutafuta utajiri mahali fulani kule kwenye tunajua. Hata kama wanasema Wakristo wengi sana ndo maskini, lakini mimi siamini hivyo. Matajiri wengi sana ni Wakristo. Na kama hauko tajiri hamtashangilia pamoja na mimi, sababu unaona ya kwamba haiwezekani. Lakini nakwambia mambo yote yanawezekana kwa yeye anayetutia nguvu. Ule tajiri wa kwanza mwenye wanatangazaka dunia mzima alishaka kufanyia nini yenye haujajifanyia wewe maisha yako? Alishakununulia nini kitu ya bei chini? Switi. Alishawahi kukununulia bolga. Lakini si ukikuwa tu na free time unasema niko na shilingi 10, wacha ninunue bolga. Si unanunua? Unasubiria dona ndio akuja kununulia bolga. Kati ya huyo na wewe nani tajiri? Bwana Yesu asifiwe. Jiamini uko tajiri wa wewe peke, wewe mwenyewe. Ndio maana katika Ukristo pia ukiona mtu ambaye dhamiri zake zimekufa, huyo mtu hata kujiamini hana. Kujiamini pia inapotea. Ijapokuwa mtu akikuwa chini ya laana, chini ya vifungo, vifungo huwa vinafunga dhamiri za watu. Ndio maana unaona watu wako kanisani sababu dhamiri zimekufa, anafanya vitu vyenye havieleweki. Na kwa utaalamu mtu huwa anafanya mambo yote kupitia nini? Akili. Lakini Mungu akatutofautisha na wanyama. Mnyama hatumia akili. Bwana Yesu asifiwe. Anatumia kitu tofauti na akili. Lakini sasa ukiangalia mtu ambaye dhamiri zake zimekufa, huwa ana react kama mnyama. Na mtu akianza kureact kama mnyama na unazidisha, kwa sababu wewe namba 1 umepewa akili, hiyo akili yako inachanganyikiwa, unaanza kufanya vitu vingine hazieleweki. Hata kama nyama haina akili. Mfano, umewahi kuona nyama, twende kwa imbwa. Umewahi kuona imbwa ikiwa ingine imbwa? Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuona mbwa wa dume anatembea na mbwa mwingine wa dume? Haiwezi wezekana. Lakini sasa kwa dunia ya leo, sisi wenye tuko na akili, si tunasikia hizi maharusi za mume na mume, mke na mke. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hiyo ni akili ya Mungu kweli? Sio ni kuzidiwa na akili. Hiyo yote ni vifungo. Na unaweza kuwa unaishi, kumbe ndani mwako pana ile hali yenye inaanza kukufanya uingie kwa hizo vitu, sababu najua hali ya hii kambi, wengine wanaingia hizo vitu sababu tu. Bwana Yesu asifiwe. Si tumeelewa? Wengine wanafanya hizo vitu sababu tu ya hii hali yenye tunaishi hapa. Anatarajia kitu fulani, lakini ukitaka hicho kitu, amini Mungu na Mungu atakupatia. Kuwa tu mwaminifu ndani ya Mungu. Nyenyekea na utulie. Usijichanganye. Kama ni miaka ngapi, haijalishi miaka, Mungu anajibu kwa wakati wake, sio wakati wako. Wengine vijana wetu siku za leo na ndio wenye wamepelekwa sana, sababu tu Mambo ya kukopi, unafikia kukifungo yenye utashindwa mpaka ujitoe, sijui utaita Mungu wa wapi. Nikaona mwingine dada mmoja akotoa paka mbili tu kwa hii joto, lakini sababu ya mambo ya kukopi ameno wa Europe kwa TV, wasichana tu ile mastaili yenye wanakuanga wanavaa, sababu kwao kuna baridi kuna nini. Sasa hizo style akakuja kazikopi na akazileta hapa Kakuma. Huyo mtu tukimwona tutamwelewa kweli? Unaona mtu ako kanisani lakini haeleweki. Kukopi sio vibaya, lakini kuna vitu vingine tunakopi kwa kujiharibu wenyewe. Punda kaendelea, Yesu akaendelea kufanya huduma. Na tukiingia kwa maandiko ambayo tulisoma katika Marko 11, neno hapo likasema, enendeni mtamkuta punda. Hapo Kristo akakuwa specific, ni mtu mmoja, ilikuwa ni mwana punda peke yake. Na andiko la tatu la Luka pia ilikuwa ni punda peke yake. Ina maana pana vitu vingine ambavyo vinahitaji pia mwenyewe dhamiri zako kama mtu binafsi. Usitegemee baba yako afunguliwe kwanza ndo na wewe ufunguliwe. Usitarajie kwamba baba yangu alikuwa kama minister ndo na mimi nasubiri tu nitembee mwa ile baraka ya baba yangu mpaka pale kwenye nafikia. Kuna vitu ambavyo Kristo anatakikana tembee na wewe personally, wewe mwenyewe, na akufungue kibinafsi. Ndio maana wale wenye wanasemaka ya kwamba unaweza lainiwa sahihi kama mzazi, lakini pia ile kizazi yako yote itafuata na hiyo laana. Mfano, baba yangu alikuwa mlevi, mimi nalelewa kanisani na mimi nafunzwa vizuri zaidi, nimeokoka. Hiyo ulevi narudi tena kwa hiyo ulevi hapo, kwa sababu ya neema. Hiyo neema itakuja inavunja zile misingi za kijamaa zile zilikuwa zinanitega. Na ningeambia mtu mmoja, hata kama kwenu kuna kuwaka misingi fulani, wewe kwa sababu unambeba Kristo, usikubali ile misingi ya jamaa yako iendelee kukufuata katika maisha. Kuna jamaa nyingine wanasemaka tu wanakuwa wachawi, na unasikia huyo hawezi acha uchawi kwa sababu babu ya babu yake ni wachawi tu. Wengine wako na misingi ya washerati, wengine wako na misingi ya umaskini. Lakini nakutangazia asubuhi ya leo, kwa sababu Kristo ameshuka kwako na ukikubali kumbeba, hiyo misingi ya kijamaa kwa uweza wa jina la Yesu Kristo itapotea katika maisha yako, na utaamua kutembelea baraka za wewe mwenyewe ambazo Kristo ataamuru kwa ajili ya maisha yako. Inabidi tu angalie maisha yako. Hivi ninavyotembea, ninatembea sawa sawa na Mungu? Na kama hautembei vilivyo na Mungu, fanya hatua kuanzia sasa hivi. Labda kiburi kimekufunga, dhambi mbalimbali zimekufunga, kujiona na kujipendeza imekufunga, madharau na matukano yamekufunga, na kila kitu ambacho hakimpendeze Kristo labda kimekufunga katika maisha yako. Ni muda wako mzuri sasa wa kuambia Mungu, kubali kunitembelea na unifungue na hizi laana za jamaa, ili na mimi nifikie malengo na nifikie zile ahadi ambazo umeniahidi.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja anataka ambebe Kristo ndani yake. Kuna mtu mmoja anataka atembee na Kristo ndani ya maisha yake. Kama uko hapo na unataka kumbeba Kristo, hata kama uko naye, lakini angalia zile njia zenye unafanya za giza, zenye unafanya ukifikiria mtu hakuoni. Hizo njia, achana na hizo njia na umtembelee Kristo na ujiweke sawasawa mbele ya Kristo, na Mungu atabadilisha maisha yako. Natangazia baraka asubuhi ya leo kwa mtu mmoja. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akuneemishe, Mungu akufikishe kwa level yenye haukuwa unastahili. Mungu afungue milango yenye haukuwa unastahili na uingie. Mungu aruhusu baraka juu ya maisha yako ile ambayo haukuwa unastahili, lakini sababu ya kumbeba Kristo, Mungu afungue hizo baraka kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Na Mungu abariki neno lake kwenu na kwangu. Amen. Tutakuwa wima tupate kumwomba Mungu. Tuwe wima tuombe Mungu. Maana upendo akaondoa dhambi zangu, sikukuu sikukuu aliponi.
Alioniokoa Yesu.
Fumba macho yako, uambie Mungu neno moja.
Si
Uambie Mungu
A.
akuondolee na kuepushe na ile misingi na ile vifungo, ile milima ya magonjwa iliyokufunga miaka mingi, milima ya umaskini, milima ya kutoonekana mbele za watu, milima ya kutokubalika. Mungu akasema katika kitabu cha Kumbukumbu ya kwamba inatosha, tugeuke upande mwingine. Siku ya leo ni siku ya kugeuka na kuachana na zile njia mbaya ulizo nazo, zile njia ambazo hazikupatia connection mzuri na Mungu. Mwambie Mungu unataka uhusiano mzuri na wewe. Karibu kwa maombi na mwinjilisti atakamilisha. Baba, katika uweza wa jina la Yesu Kristo, tunahitaji neema yako na uweza wako.
Tunakuja mbele zako siku ya leo, wewe ambao unaweza ukafungua kilichofungwa muda wa miaka, ndio wewe ambaye tumepiga hatua mbele zako ili Mungu ubadilishe maisha yetu.
Bwana wa majeshi, muda wa miaka, muda wa siku mingi, watu wako wamefungwa, watu wako wamekaa chini ya utumwa wa familia zao, lakini tunaomba Bwana, mtalasaka Bwana hii, Mungu acha ujitukuze, Mungu acha utembee kwa watu wako, maana hii kushindwa, hii kurudi nyuma, kutojielewa, makusudi ya ibilisi yanatufuata katika maisha.
Wewe uonaye jinsi tunavyoteseka, wewe uonaye jinsi tunavyolia usiku na mchana, tuna haja ya kuendelea, lakini sababu tumefungwa tunashindwa kufika pale ambapo tunahitaji kufika. Na ndio maana siku ya leo tunakuita wewe uwezaye kufungua maisha ya watu wako, upate kutufungua, kututoa katika laana za vizazi, kututoa katika laana za ulimwengu huu. Bwana, simama siku ya leo upate kukomboa maisha ya watu wako, yote yanayosumbua, magonjwa isiyoisha.
Lakini siku ya leo natangaza ufungulivu kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Watu wako wafunguliwe, watu wako waachiliwe, watu wako wafunguliwe kupitia uweza wa jina la Yesu Kristo.
Kuna watu ambao magonjwa yanakuwa kama vile inakuwa kama kawaida ya maisha yao. Mwezi hautapita mtu hajagonjwa, hiyo inakuwa ni laana na vifungo.
Asante Yesu Kristo, neema yako itembee na ionekane.
Na ndio maana tunakuita siku ya leo upate kutembelea kila mmoja sawasawa na shida alizonazo, sawasawa na magonjwa aliyonayo, sawasawa na taabu anayoipitia.
Asante Bwana wa majeshi.
Maana ulimwengu wa leo unakuwa ni ulimwengu ambao unakuwa na mambo mengi. Kuna watu wamefungwa na wengine pasipo kujua. Kuna watu wamefungwa kwa sababu ya nyota walioweka ndani mwao. Kuna watu wamefungwa sababu ya huduma ulioweka ndani mwao. Baba, tunatamani siku ya leo utembee ndani ya kanisa na uende kuchunguza kila mmoja kutoka uzito wa shida yake na upate kuimaliza. Walio wagonjwa miaka nenda miaka rudi, leo ni siku ya neema ambayo Kristo tunakuita kuwagusa na kuwafungua watu ambao wanalia maisha kuwa magumu, wanajitahidi kufanya kila kiwezekanacho hata pate kuendelea kuishi, lakini bado mambo yaendelea kuwa magumu katika maisha yao. Watembelee na uwafungue. Fungua maisha ya watu wako, fungua mili ya watu wako iliyofungwa na nguvu za giza, iliyofungwa na wachawi, iliyofungwa na jamaa. Siku ya leo Bwana upate kuifungua kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanafungwa maisha, hata kuzaa inakuwa shida, akizaa mtoto anakufa, akizaa magonjwa yanainuka ndani ya familia. Wacha siku ya leo Kuondoa hiyo laana, na Mungu julikane kwamba wewe ni Mungu unayekomboa wote wanaonyenyekea mbele zako. Hata mkono wako tembee ndani ya kanisa mzima, na watu washuhudie muujiza huu, maana umekuja mahali hapa ili kutembelea mkutano na upate kufungua maisha ya walio wako. Tunatangaza ushindi katika maisha ya watu wako kwa uwezo wa jina la Yesu. Tunatangaza ukombozi kwa uwezo wa jina la Yesu. Hata ushindi wa Golgotha utembee nasi sasa na hata milele. Amen.
Amen. Bwana.